Wiki hii Sauti Sol pamoja na Kanye West wana trend mtandaoni kutokana na fashion zao. Tuanze na Sauti Sol ambao mwishoni mwa wiki walikuwa huko Kigali nchini Rwanda, ambako walitumbuiza katika show kubwa kabisa iliyofanikiwa. Katika caption walioiweka walisema, "We mean it when we keep saying Rwanda is our second home. Thank you so much, Kigali." Then unaona picha zao hapa, jamaa wakiwa mbele ya umati mkubwa wa wahudhuriaji huko Rwanda, Kigali, walihudhuria show yao. Hizi hapa picha ziko tano ndo zinaonesha fashion ambayo wamevaa. Unaona jamaa uvaaji wao. So mcheki hapo Savara, nguo yake hiyo kama kitop, si ndio? Well, angalia Chimano naye vile vile alivyovaa. Sasa kwenye caption akaandika "wearing motions". Patrick Salvado ambaye ni mchekeshaji nchini Uganda akasema, "May God give me the courage to dress like this. Amen." Kuna mwingine akasema, "The whole crew dressing up to accommodate Chimano. That's friendship right there." Kwa hiyo huyu anasema kwamba kundi zima hili linavaa hivi kuendana na uvaaji wa Chimano, kwa sababu Chimano yeye amekuwa akivaa hizi style mara nyingi sana, style fulani hivi zina kama feminine fulani hivi, eh? Huyu hapa anasema, "Honestly, whoever was the stylist did a terrific job. Wow, wow, wow. It's like each Moshions garment was custom made for each member. The edgy one, the chilled laid back one, the hippie one, and the extra one. I'm still not over this. I love when Africans support African. It's beautiful. Chimano definitely chose these outfits. They look good though." Kwa hiyo huyu anasema kwamba Chimano, sababu yeye ndo hizi huwa ni staili zake, akachagua wavae hivi crop top. Well, neno sahihi kabisa ni kwa limenitoka ili crop top yake Savara. Uganda next please. Okay, photographer of the year. Mwingine anasema homo style. Mwingine huyu anasema, "You guys looking great individually. It might be time to hire a stylist who can style up the group when making a group or band appearance. Kama hamtaki kukua wanaume, simwambie Mungu awabadilishe, hizi ni gani tena?" Unajua kuna wengine ambao hawajapenda uvaaji wao huu. Savara's feet, nani alipea Savara crop top? Energy on point, love the looks. Okay, hadi crop top aki this crew though. Kwa hiyo umeona kwamba controversial fulani hivi uvaaji huu, wengine hawajapenda, lakini kwa mafashionista wamekubali huu uvaaji. Nataka nirudie tena kuanzia picha ya mwanzo mpaka ya mwisho ili wewe pia upate fursa ya kuniambia, je, uvaaji huu umeukubali? Nani kapendeza zaidi? Picha ya kwanza ndio hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Nani ambaye umekubali uvaaji wake? Niambie katika sehemu ya comments. Wow, Chimano looks beautiful. Huyu jamaa akasema hivyo, Chimano keeps on getting hotter every minute. Twende kwa Kanye West. Blogs nyingi sana na vile vile peji za Instagram zimeweka sana hizi hapa picha za Kanye alipokuwa huko kwenye Fashion Week, huko ilikuwa ni London Fashion Week. So yeye amevalia kama unavyoona hivi black koti fulani jeusi na hood hiyo, lakini kinachotengeneza headline zaidi ni hizi sandals ambazo amezivaa, wao wanaziita flip flops. Okay, so hii hapa ni The Shade Room ambapo ameandika, "Kanye West popped up to the Burberry fashion show in that all black with the flip flops to match during London Fashion Week." Kwa hiyo unaziona hizo sandals hizo ambazo ni flip flops ambazo zina urembo ama dazzles. TMZ vile vile nao wameweka hii wakisema, "Kanye's flossing in his flops at Fashion Week. Would you rock this look? There is more at the bio." Tuende kwenye hii hapa page ya shabiki wa Kanye. Hapa ndio utaziona hizi kwa uzuri zaidi. Kuna hii hapa picha ya kwanza, yuko na huyu hapa bibie, then angalia kwa chini pale kapiga hizo flop zake. Then twende kwenye hii hapa, hapa wamezionyesha vizuri zaidi ambapo wameandika, "Yes shoes at London Fashion Week today." Angalia hapo ziko na dazzles hizo, urembo fulani hivi, kitu fulani hivi ambacho kina trend sana sasa hivi. Hapa vile vile unaweza ukaziona more photos of Ye at the Burberry show, then unaziona hapo. Hapa na picha zaidi, yuko na mastaa mbalimbali, unaona hapo yuko na hawa mastaa wa Uingereza. Angalia chini pale viatu vyake ama sandals zake. Then hapa pia unaona vizuri kabisa, well, akapiga pose kwa ajili ya picha na hizo Clips zake unaziona ama flops zake unaziona. Then hapo yuko anapiga story na jamaa. Then ye mwenyewe amekuja kuweka vile vile Insta story akisema don't talk to me, kwa sababu ameona kwamba watu wengi sana wanaizungumzia hii style yake aliyoingia huko kwenye London Fashion Week. So haya ndio mambo ya fashion. Niambie katika sehemu ya comment nani ambaye umekubali zaidi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi.